I, the Land Adjudication Officer, do hereby establish Bulapesa Phase 1 as an adjudication section. The boundaries will be as follows. The junction of Meru Isiolo Mata Road and the Mata Hospital and the Isiolo Airport junction. It will follow the Isiolo Meru Road to the junction of the Isiolo Upper Bulapesa Road next to Isiolo Fisheries Department, then to Bulapesa Mosque, and it will follow a straight line up to Mambatini Mosque, then to adjacent to Bulapesa Cemetery, next to Kambiaju Catholic Church, and it will end up into the Isiolo River.
Wakazi wa wadi ya Bulapesa lokesheni ya Waso wana kila sababu ya kutabasamu, na hii ni baada ya mchakato wa kupimwa kwa ploti zao hatimaye kuanza rasmi hii leo. Ni mchakato ambao umeongozwa na naibu county commissioner wa Isiolo ya Kati Patrick Musango katika eneo la Waso, wakazi wakiwachagua wanakamati wapya watakaoongoza zoezi hilo. Kamati hiyo ya watu 19 inaongozwa na Askofu Joseph Michuki, na baada ya kula kiapo wataanza kupewa masomo ya jinsi mchakato huu utakavyokuwa hadi wakazi wapate hatimiliki zao.
Kwa hivyo muhakikishe wakati mnachaguana, mmetupia wazee 10 na ngapi? Hao wazee hawatakuwa wameanza kazi na hakuna campaign. Hawatakuwa wameanza kazi mpaka siku ile watakuwa trained na wapewe appointment letters, si ndio? Ndio waanze kazi, sawa sawa. Na si nyinyi mnajuana. Kwa hivyo hatutaki malalamiko baadaye, oh, tulipewa fulani hatukuwapatia. Mnatupea leo, tumekuja na kalamu na karatasi clean, sawa.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi wameelezea furaha yao wakiomba mchakato huo kuharakishwa, kwani wamengoja zoezi hili kwa muda. Kadhalika wameomba kuwe na uwazi ili kuhakikisha wakazi wote wanapata haki.
Mimi katika hiyo process tumeletewa, ninaona itakuwa faida kwetu kwa sababu kama upande ya kwetu kuna wakati tulienda kuuliza mambo ya kubadilishiwa mambo ya sewage, tukakuta kuna wengine wamejenga machoo katika barabara. Kwa hiyo hiyo process kama serikali itafuatilia itatusaidia kama upande ya kwetu, upande ya Kanguto, na ili tuweze kupanuliwa mambo ya kutengenezewa sewage upya, kwa sababu sewage yetu wakati ilijengwa, ilijengwa wakati population hii kuwa watu wamejenga, kwa hivyo ilikuwa kidogo, tukawekewa inchi 4, na sasa wakati tulienda kwa ofisi tukaambiwa tutaongezewa iwe inchi 8. Kwa hivyo itakuwa furaha kwetu kama serikali itazingatia tuwekewe hiyo ya inchi 8, ndio area yetu hata iwe safi, hata usafi ionekane. Pia kuna wengine wamejenga katika barabara na ukiwauliza wanakaa kama ni mambo personal. Sasa serikali ikikuja itatusaidia na hapo tutatoka.
Naibu County Commissioner wa Isiolo ya Kati Patrick Musango, hata hivyo, ameomba wakazi hao kuishi kwa amani kabla na baada ya zoezi hilo kukamilika.
Lakini kabla haijakuwa yenu, mna majukumu ambayo mtapewa ili kusaidiana na maafisa wa serikali ambao watakuwa hapa ili kutekeleza na kuhakikisha kwamba si tajiri si maskini, lakini kila mtu amepata haki yake. Mtanisaidia hiyo? Nani anaona kinyongo angetaka maskini amuondokee? Unajua kuna watu wanagonga nayo tu kwa roho hata kama hawatasema. Kuna mtu najua ako na jirani yake na anaondaka anatafutanga vile huyu mtu atakuondokea. Mkishapewa title deed nyinyi wote wawili mtaishi. Wewe kama upendi jirani yako, wewe uza yako utoke, lakini usifukuze mtu. Sawa sawa. Mjinga Daniel Manyera.
Huyo ako kidole kidole.
Ni nyinyi mmechagua? Haya, Mata Catherine Mwirigi.
Ndio.
Kambi Juu Martin John Jagi.
Nikiripotia Headmaster Networks, jina langu ni Headmaster Waweru.
Hiyo ni kambi ya juu.